Tukisalia tu kwenye maswala ya siasa ni kwamba naibu rais amewarushia vijembe vya kisiasa wapinzani wake wa kisiasa huku akiwakashifu wale tu kwa madai ya kutolewa hali halisi ilivyo nchini. Nayoma Sampao aliandamana na mrengo wa Kenya Kwanza katika kampeni zao mjini Nairobi.
Wana Wangara, mjambo.
Naibu Rais William Ruto na wanasiasa wengine katika mrengo wa Kenya Kwanza hii leo walikita kambi katika kaunti ya Nairobi, eneo bunge la Starehe, wakitafuta uungwaji mkono katika azma yao ya kuchukua hatamu za kuliongoza taifa. Naibu Rais alimkashifu Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, akisema kuwa wawili hao hawafahamu makali ya ugumu wa maisha kwa mwananchi wa chini.
Wale walifanya kitendo ya kinyama kwa wamama hapa Forest Road ni sawasawa na wale waliiba pesa ya KEMSA. Kama yule ambaye anatafutwa hapa, pia wale waliiba pesa ya KEMSA watafutwe na wafungwe, ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi, kwani ni watu wa bodaboda waliiba pesa huko KEMSA? Ni watu wa bodaboda waliiba pesa ya KEMSA? Ah, watu wawache kutuhadaa bwana, wawachane na wafanyabiashara wafanye biashara.
Hata kama mnatesa viongozi na watu wakubwa, muachane na vijana ya bodaboda wajitafutie riziki.
Ruto vilevile aliendelea kumkashifu rais kwa msako katika sekta ya bodaboda na kumtaka kutumia ukali huo huo kwa wale waliotajwa katika kesi ya ufisadi KEMSA, ambapo bidhaa za thamani ya shilingi milioni 10 ziliripotiwa kutoweka kimaajabu.
Wale watu wa Handshake Brothers hawajawahi kulala njaa siku moja. Wale Handshake Brothers hawajawahi kutafuta kazi siku moja. Wale Handshake Brothers hawaelewi umaskini ni nini. We must elect a leader who understands the challenges of the people of Kenya, not the children of privilege.
Hatutaki nchi ambayo ni ya matajiri peke yao. Tunataka nchi ambayo matajiri na maskini watakuwa na nafasi katika nchi yao.
Aidha, waliwaahidi wanabiashara mazingira mwafaka ya kufanya biashara bila kusumbuliwa. Nayoma Sampao, NTV.